Jina langu ni Suleiman Yeri. Leo ni siku ya pili ya ziara ya Rais William Ruto nchini Marekani. Ruto alianza ziara yake ya siku 4 Marekani na mkutano katika kituo cha Keta ambapo alikutana na uongozi wa Marekani kudhibiti kasumba inayoendelea ya kushuku kwa viwango vya demokrasia kwa mataifa ulimwenguni. Kabla ya kukutana na Wakenya wanaoishi Marekani, hii ni ziara ya kwanza kabisa Marekani ya kiongozi wa humu nchini kwa kipindi cha zaidi ya miongo miwili na ya kwanza ya kiongozi wa Kiafrika kwa kipindi cha miaka 15. Ziara za awali Marekani zilifanyika na hayati Rais Mwai Kibaki mwaka 2003 na mwenzake hayati Arap Moi mwaka 1980.
Today we export $500 million, which is about 60, 70 billion of products into the US. I will be pushing for the renewal of AGOA, and I will also be pushing for STEEP, the Strategic Trade and Investment Partnership, so that we can have a bigger share, quota-free, duty-free, to the American market. As I talk to you here today, I was in Athi River. I think that was with the ambassador of the US. We were in Athi River because there are 5 other companies that are coming to Kenya with 25,000 jobs in the space of apparels. And these good governors will tell you, we now have, and I was with the governor of Machakos, she's here. Yes, Wavinya is here. We were in that space about a month ago. And we now have 5, actually 6 new special economic zones. We've just gazetted 6 new special economic zones so that it is not the EPZ in Athi River alone. We will now have an EPZ in Busia, in Eldoret, in Nakuru, in Kirinyaga, in Mombasa, and we are exploring, CS Miano is working with other governors so that we can have enough special economic zones for us to enhance our exports. Those spaces will be for us to create more jobs. So I am asking you, good people, because I can talk to you for long, but I'm asking you as you hustle here in this great country, remember that you have a home to build, and let us work together in making sure that we build that home.
Asilimia 85 ya wanafunzi waliofanya mtihani wao wa